Sasa kifupi nataka ni demonstrate namna ambavyo plane table survey inavyofanya kazi. Tuassume kwamba hii ni plane table yetu ambayo of course inakuwa imesimama kwenye stand kama nilivyoelezea kwenye audio clip yangu, I mean audio voice note yangu niliyotuma kwamba hii ndio stand sasa kama ile ya kamera. Kwa hiyo inakuwa imeseti. Sasa naiondoa stand kwa sababu sina, lakini na assume kwamba hiyo ndio plane table yetu hii hapa. Sasa hili ndio hii karatasi plane paper ndio eneo ambalo tutaenda kulisurvey. Imagine, unajua eneo haliwezi kaa limekaa sawa sawa. Tujifanye eneo limekaa namna hii, sijui kama kalamu yangu inaandika vizuri sawa. Hili ndio eneo tunataka kutoa uwanja wa mpira wa miguu. Nitatumia hii rula, lakini nitakiwa niwe na tape measure ili kudemonstrate vizuri. Sasa plane table inakuwa na viewing points, zinakuwa ziko kama maeneo haya na kwenye kona hii na kwenye kona ya huku na kwenye kona ya hapa. Sasa assume tayari nimesha fix ile sheet ya kuja kurekodi data ambayo inapigwa pini. Kwa hiyo tutaipiga pini hapa, tutaipiga pini hapa, tutaipiga pini hapa, tutaipiga pini hapa. Kisha ili plane table yetu ikae katika usawa, tunatakiwa tufanye nini sasa? Kuna hii table inakuwa na spirit levels zinakuwa ziko hapa. Kwa hiyo unakuwa una check kama imekaa, kama haijafiksiwa unaweza ukaenda nayo kwako kuipima kuhakikisha kwamba imekuwa fixed, imekaa katika usawa wake. Hii inasaidia nini? Ili plumb bob ambayo itakuwa fixed hapo upande wa chini. Kumbuka kuna fork huku ndani ya stand. Stand zote hata za kamera zina fork kwa chini ambayo kazi yake ni kuhold. Mafundi wa ujenzi na nini wanajua una hold nini plumb bob, kobiro ambayo inaning'inia hapo chini. Sasa imagine tumeleta meza sasa. Assume meza hii nilipoiweka hapa, naomba usogeze chini kidogo kamera. Hapa ndio niamua kwamba nitasurvey kwenda hivi, nitasurvey kwenda hivi, nitasurvey hapa nitapima hapa kiwanja kitatoka vipi. Katika preliminary survey nimegundua kwamba natakiwa eneo uwanja wangu pengine kiwanja kilivyo, lakini kiwanja kitatoka vizuri ikiwa huku 50, huku 50, hapa 100 na hapa 100. Nafikiri mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo table yangu sasa ikiwa kwenye stand nimesha level, nitaiweka hapa. Sawa? Nikiweka hapa, hebu imagine tumeiweka hapa. Okay? Au sorry, imagine tumeiseti hapa hivi. Hapa tayari nimeifix table yangu. Nimesimamisha stand, nimesimamisha kila kitu. Sasa ninachotakiwa kufanya ni kumwambia chainman kwa sababu nina center huku, center yangu iko huku upande wa chini. Nitamwambia chainman apime kutoka hapa kwenye point hii hapa, kwa sababu na survey uwanja. Sawa? Aende mpaka pointi, mpaka maeneo haya. Aende akaseti nini? Kifaa hapa kinaitwa atasimama hapa. Ataseti nini? Kifaa kinaitwa ranging rod. Au kwa maneno mengine unaweza kusema ranging pole. Naona nimewekaweka virangi kidogo ili kiweze kuonekana kama namna hiyo. Nafikiri anayeshoot atakuwa anakionyesha vizuri. Kwa hiyo mimi kutokea hapa table ilipo hapa, nitaiview mpaka hapa, mpaka nihakikishe nimeiona. Hii ni ardhi, kumbuka. Kwa hiyo nitaiangalia kutoka hapa kuja mpaka hapa ni mita ngapi? Labda tuassume ni 50. Sawa. Kwa hiyo nitakuwa na scale yangu 50 hiyo naichora hapa juu ya meza yangu kwenye sheet. Nachora kwamba kutoka hapa na kuwa of course atakuwa na rula. Unaona kitu kingine bila kutikisa hapo kwenye ardhi, nitachora hapo hapo kwenye meza yangu juu, nitachora kwamba kutoka hapa mpaka somewhere ni mita 50. 50 bila na nitaandika 50 mita hapa. Kwa hiyo sasa maana yake 50 iliyokuwa kwenye ardhi nimehamishia kwenye nini? Kwenye pepa yangu hapa ambayo nimefixed kwenye table. Kisha kumbuka hapa hapa penye 50 hapa ndipo natakiwa niweke plumb bob ili nipate point ya kujua nilianzia wapi pale kwenda chini. Plumb bob inasaidia kupima meza, lakini inasaidia pia kupima point ulipo fix pale 50 yako ilipoanzia. Kwa hiyo kutoka hapa hii tutaita point A.
Kwa hiyo tutahama kutoka hapa, nitabeba meza yangu kutoka hapa. Sasa kwenye ardhi point iko hapa, tutaweka arrow. Tunahama kutoka hapa, tunakuja pointi nyingine bila angalia meza yangu ninavyoipeleka. Naleta hapa meza, nakuja hapa. Kumbuka kulikuwepo nini? Ranging pole, na chainman alikuwa amesimama hapa. Ranging pole yetu sasa tunainyanyua hapa, tuna set kwenye ilipo real B. B ni hapa, lakini B inatakiwa ionekane kwenye map yetu hapa. Kwa hiyo tukifika hapa sasa tunaleta meza yetu tunaifix pale pale kwenye point B. Yaani hii point iliyopo kwenye karatasi ioane na point iliyopo kwenye ardhi. Kwa hiyo kutoka hapa sasa tunapima 100. Of course yawezekana karatasi yangu haijakaa vizuri, lakini nitaeleweka kwa sababu nafanya random. Kwa hiyo nitatoka hapa sasa nitamwambia chainman wangu bila nimesha set kama nilivyo set hapa, atakuja mpaka hapa. Let's say 50 100 iko maeneo haya. Nitamwambia alete ranging pole hapa. Nafikiri mpiga picha, cameraman wangu anaonyesha vizuri. Kwa hiyo nitaseti ranging pole hapa. Kisha nitamwambia chainman, of course unaweza ukaa nao mmoja au wawili au watatu kutegemea na timu yako ulivyoipanga. Atapima kutoka chini. Kumbuka hii meza iko juu huku, iko kwenye stendi. Kwa hiyo atapima kutoka hapa sasa kuja mpaka hapa ambapo ni 100. Kwa hiyo hii 100 nitaichora hapo kulingana na scale yangu ilivyo. Nitaiweka hapa kwamba hapa kuna 100. Of course imeonekana kama mstatili, lakini namaanisha kwamba hapa ni point C. Kisha maana yake hapa nitaondoa nani table yangu na kuja kuifix at point C kwenye ardhi. Kwenye ardhi siwezi kuchora kitu. Kwa hiyo hapa nitaacha nini? Arrow tena. Hapa sijaweka peg bado, nitaacha arrow hapa maeneo haya. Kwa hiyo kisha nitakuja mpaka ilipo 100 hapa. Hii ni 100 ya kwanza meters. Nikifika hapa nitaseti meza yangu pale pale niliponyanyua nini? Ranging pole. Ukumbuke ranging pole iko pointed at the end kama peni inavyoonekana hii. Itaacha nafasi. Kwa tulipoichomoa pale ndio tuna fix nini? Hii plumb bob itatuonyesha point iko maeneo hayo. Tuna set pale meza yetu. Kisha nitamwambia chainman, unaona meza ninavyoibeba, lakini nitakuja hapa nitapima 50 again kwa sababu na survey uwanja ni very simple. Of course 50 hapa ilizidi kidogo, lakini nafikiri naelezea mtu ambaye ananielewa vizuri. Kwa hiyo nitapima nini? 50 meters again. Kwa hiyo kutokea hapa sasa, of course sio lazima hii iwe fixed mwisho mwisho, unaweza ukachora katikati na nini kutegemea, kwa sababu paper ile ni kubwa. Kwa hiyo nitapima kutoka hapa kuja mpaka hapa, maana yake itakuwa namwambia chainman alete nani yangu hapa. Of course nimeenda nje kidogo kwa sababu natakiwa nikiwa hapa, kumbuka nikiwa hapa na view kwa kutumia viewing point ili ni maintain straightness ya ile chain, ya ile line of travel. Sorry, nimechukuliwa hapo kwa sababu ya haraka haraka. Kwa hiyo nikitokea hapa sasa nitapima 50 kuja mpaka hapa. Hapa maana yake ranging pole itahamia hapa. Kwa hiyo nitatumia tape measure au surveyor's bend. Of course surveyor's bend ndio ndefu zaidi. Tape measure ni fupi, inaishia kati ya 50, 30 na 30 ya mili na kushuka. Kwa hiyo hii ni surveyor's bend kama nimepima yote, lakini unaweza ukapima segments ndogo ndogo. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka kwa zile za chain survey. Kwa hiyo nikifika hapa sasa, hii ndio itakuwa point D. Sasa point D maana yake nikitoka hapa nahamisha meza yangu naileta mpaka kwenye point D. Kumbuka point D tulifix hapa kwenye nani kwa kutumia scale, naiweka hapa. Kwa hiyo nikiwa hapa sasa na kisha niangalie kwenye viewing point nione point A. Kwa hiyo kutoka hapa kama nitakuwa nimeview vizuri kwenye straightness, maana yake hii ni right angle, right angle, right angle kwenye ardhi, nitakuwa nimefika hapa. Nikifika hapa maana yake ni nini kwenye table yangu? Kumbuka table imesetiwa juu hapa na nafanya demonstration. Nitaseti, nitamwambia chainman apime kutoka hapa kwenye point E. Sawa? Ambapo iko chini ya meza ukumbuke. Aje mpaka point, mpaka hapa kwenye B. B uweze ukaandika kwenye ardhi. Hii ni ardhi yetu ndio ilivyoonekana iko namna hiyo. Lakini of course tungeanzia kama hapa kidogo ingeonekana vizuri, lakini demonstration tu. Kwa hiyo nitakuja mpaka hapa. Kutokea hapa sasa nitapima, akishapima huku ni 100 tena.
Kwa hiyo nitaichora kwenye table yangu. Sorry, nitaichora kwa kutumia rula kama nilivyoelezea mwanzoni hapa. Naenda haraka, video sio ndefu sana. Point yetu iko hapa. Kwa hiyo hapa nitakuwa na 100 again, 100 meters. Kwa maana hiyo sasa tayari uwanja mzima utakuwa nimeusurvey huko kwenye paper. Nikitoka na bandua paper yangu, biashara imeisha, naenda ofisini. Basi plane table yangu nairudisha. Kwa hiyo nakuwa na map yangu tayari imeshatengenezwa iko namna hii. Naweza nikaweka north direction na nini, lakini kama naweza nikaonesha reference point, labda kama kuna jiwe ili constructor aje anzie hapo. Hivyo ni vitu vingine ambavyo viko kwenye chain survey. Nafikiri zile triangulation na nini zinajulikana. Kwa hiyo hii ndo namna ambavyo chain survey, I mean plane table survey inakuwa conducted. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka na washukuruni sana. Naona mpiga picha wangu nionyeshe vizuri map yangu niliyo generate. Asante sana. Map yangu itakaa namna hiyo kama unavyoiona. Hii chini ni ardhi ambayo inaonekana namna hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kufuatilia. Nafikiri nitakuwa nimedemonstrate vizuri na nitakuwa nimeeleweka. Kwanza naangalia video yangu. Video imeletwa na Kijoka, sitaki kuweka sura yangu, lakini nitaka walimu wenzangu na wataalamu wenzangu tuweze kushare namna ya kufundisha hivi vitu darasani. Asante sana.